Yupo mniambie, sijasikia mchambuzi hata mmoja akitoa chance za Yanga, sio kumtoa hata kumfunga Mamelodi Benjamin Mkapa. Waandishi wanakuwa 50-50 hivi, wanaisifia Mamelodi afu akija kwa Yanga wanasema lakini mpira unadunda. Yani wanaisifia Mamelodi, ikija hoja ya Yanga lakini mpira una matokeo matatu bwana. Niwaambie wana Yanga, sisi tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote ule nchi hii. Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote ule, na sisi wana Yanga tunaamini tunakwenda kushinda mchezo, tunakwenda kushinda kwa matokeo mazuri Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi hii. Tunaliamini sisi wana Yanga 100% na halina doubt kwenye vifua vyetu. Tunaliamini kwa sababu A, tunaamini quality ya benchi letu la ufundi; B, tunaamini standard ambayo wako nayo wachezaji wetu sasa hivi. Juzi niliwapa challenge ndugu zangu waandishi wa habari, bahati mbaya hakuna hata, nilikuwa kwenye space moja ya Twitter na sikuona mtu akinijibu pale. Niliwaambia zamani, miaka 10 20 iliyopita huko, ungeambiwa chukua kikosi cha Mamelodi Sundowns na cha Yanga alafu tengeneza combine yao, pengine ungepata shida kuingiza mchezaji wa Yanga au ungeingiza mmoja. Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza kwa 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Ha? Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment, najua mtaenda kuchambua, kachambua, nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi wa mtu kutoka Colombia, midfielder ana dambu dambu. Sisi tuna profesa, tunaye Stephane Aziz Ki. Vipi? Mbona usemi? Wewe unang'ang'ania tu Colombia, yaani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Fact, na sio siasa, ni fact. Niko tayari kujadiliana na mtu yoyote yule. Kama yupo hapa aje mbele hapa. Watanzania tuanzishe mjadala. Yoyote anayebisha aje hapa. Tuzungumze quality yetu na quality ya Mamelodi, tuanzishe mjadala hapa. Sisi Yanga tunaamini tunamfunga Mamelodi na hatutaki opinion zenu. Nyie chambueni mnavyoweza kuchambua, ila sisi Yanga tunawapa ujumbe wetu very clear. Sisi tunakwenda kumfunga Mamelodi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Chambueni mnavyoweza, ila fact inabaki hapo, kwa sababu sisi Yanga hii mechi tunaitaka na tumeamua kwenye hii mechi. Na kama kawaida yangu, niwaambie wana Yanga wenzangu, naamini na nitaendelea kuamini mpaka siku ya mwisho wa maisha yangu. Jambo lolote Yanga likilinuia hilo jambo, Yanga haijawahi kufeli. Yanga kama Yanga ikanuia jambo kulifanya, Yanga haijawahi kufeli. Toka niko mdogo mpaka sasa hivi nipo kiongozi wa Yanga na mpaka nitakuwa mwisho wa maisha yangu, hiyo sitabadilika. Nimeshuhudia mengi ya Yanga.
Kama msimu uliopita, yaani wakati ambako watu kama hawatuamini amini, sisi ndo tunatakaga hapo. Hapo watu kama na mashaka mashaka hivi, sisi Yanga ndo tutapata manigi, yaani hapo. Wana Yanga wenzangu, hili jambo tulibebe wenyewe. Sisikilize uchambuzi wa nani wala wa nani. Uchambuzi wako wewe ni Aziz Ki anacheza kwenye pitch, atakuchambulia mechi pale dakika 90. Tuibebe mechi yetu wenyewe, tuwekee dhamira, tuinuie Mamelodi na waitu kuwafanya vibaya hawa. Wanakufa pale. Na hamasa niliyoiona kwa wanayanga, utayari wao wa hii mechi, nina confidence ya kuzungumza hata mara 60 hapo, Yanga anashinda Benjamin Mkapa. Niliwaambia kauli hii hii mechi na Belouizdad, mkaenda kunikatia vipande mkanitunzia. Ngoja ngoja wapigwe tumtolee. Mpaka leo mmevitunza. Mposti. Mpaka leo mmevihifadhi, futeni vinajaza hizo MB zenu huko, futeni. Vinajaza huko storage yenu, futeni tu. Na hii ya leo najua mnakata tena hii. Kwamba Yanga wanamfunga Mamelodi mnakata. Au anatokea mmoja wenu anaposti kinafiki eti msikilize huyu. Sisi tunamfunga Mamelodi jamani, huu ndio ujumbe wetu Young Africans. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Na hiyo kazi wana Yanga wanakwenda kuifanya. Uongozi wetu umeshaturahisishia sisi wana Yanga. Kule ambako mzunguko wengi ambako tunakwenda tumeshaambiwa twende ni bure. Hakuna tena gagaziko la moyo hii mechi ukiifikiria kwamba hii 5,000 yangu hii, sasa kesho sikukuu na nini. Tumekuachia uenjoy sikukuu yako kwenye mkesha raha tunakupa sisi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini niwakaribishe Watanzania wote wanaopenda mpira na wanaoitakia mema nchi yetu, tuje Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishangilia Young Africans tuweze kupata matokeo mazuri.